Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wabihi nasta'inu ala umuri dunya wa din wa ba'd. Nikumbushe tu jamii kwa ujumla pamoja na kuikumbusha nafsi yangu, tusifanye ibada kwa ajili ya ria. Ria inaporomoa thawabu zako na inakula matendo yako kama moto unavyokula kuni. Kivipi? Leo baadhi ya jamii wanafanya ibada mathalan ya swala kwa ajili ya watu kumwona au mke wake kumsifia au bosi wake kumsifia au mwajiri wake kumwona kwamba sasa huyu ndo mtu bora sana, lakini ile ikhlas ya ndani ya kumsukuma yeye kwenda kufanya ibada kwa ajili ya Allah, tena aifanye kwa ikhlas na mutabaa, hilo limekosekana katika jamii ya watu wengi sana. Kwa hiyo tuache zile ibada za kufanya kwa ajili tusifiwe, kwani kwa hakika tukifanya hivyo tutasifiwa kweli na tutaongezewa mishahara na tutapandishwa vyeo, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa ni mtihani mkubwa, kwa sababu utakuwa huna malipo ya yale uliokuwa ukiyafanya katika hii dunia. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Suratul Maun, fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun, adhabu kali itawapata wale wenye kuswali, wale ambao katika swala zao kwanza wanasahau, hawaswali katika vipindi jinsi vilivyopangwa kisheria, lakini vile vile hawaswali katika khushu'i inayotakiwa wakiwa kwenye swala, lakini tatu, hawaswali katika nyakati zile ambazo zimepangwa katika nyakati sahihi. Sasa hawa ndo wale alladhina hum an salatihim sahun, wanazipuuza swala zao, hawaziheshimu, hawaheshimu muda wa swala. Hawa Allah anasema fawailun, ole wao, watapata adhabu kali. Alafu kipengele cha pili Allah akasema katika aya hiyo hiyo, alladhina hum yuraun, wale ambao wanaswali kwa kujionyesha. Na hapa imetajwa tu swala, lakini kuna ibada zingine nyingi ambazo watu wanaweza wakawa wanaabudu kwa kujionyesha. Mimi inawezekana naenda hija, nikirudi watu waniite alhaji. Mimi inawezekana natoa zaka na watu naita kabisa vyombo vya habari, naambia jamani, njoeni leo natoa zaka. Ukatoa zaka kwa wale watu, ukajionyesha kwa watu na watu wakakushukuru. Hii ibada inakuwa na ria ndani yake. Sasa ibada nyingi unaweza kujikuta tumezifanya, lakini kwa kukosa ikhlas tunakosa malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kipengele cha swala Allah akakihusisha moja kwa moja, usiswali kwa ajili ya kujionyesha, uonekanwe kwamba unaswali au unaswali. Wengine anataka mathalan aoe binti wa mzee fulani, atajitahidi mpaka alfajiri awe anaswali kwenye msikiti ule. Yule mzee anayekusudiwa kwenda kuposewa mtoto wake, maana yake ni kwamba atakuwa anamuona yule kijana katika mazingira yale, kumbe anaswali kwa ajili tu ampate yule mtoto wa watu, lakini ikhlas kabisa ya kumsukuma swala kama swala haipo kabisa katika nafsi zetu. Kwa hiyo naihusia nafsi yangu mimi mwenyewe pamoja na kuzihusia nafsi za jamii kwa ujumla, tuswali kwa ikhlas na tusiswali kwa ajili ya kuwaonyesha watu. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.